Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaungana naye kwenda kuangazia masuala mbalimbali ya kandanda ambayo yanajitokeza kila uchwao. Hivi sasa naungana naye hapa Matereka, tujue mbivu na mbichi. Eh bwana, mambo vipi?
Aisee, mambo safi kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tumekutana salama hivi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda lakini?
Mambo yanakwenda vizuri kama alivyopangwa.
Eh bwana, Muhindi wa Simba kaibua mapya bwana, kuhusiana na basi la Jayrutty ambalo atalikabidhi kwenye klabu yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutimiza ahadi yake. Ameonekana akisema kwamba kama gari ni used hawalitaki, lirudishwe huko huko. Eh bwana, kauli kidogo imeibua mjadala mkali kwa mashabiki zake wa Simba wakimjia juu. Vipi kwa upande wako, una lipi la kuzungumza kuhusiana na kauli?
Kwanza mimi niseme ni tofautiane na hapo. Aseme hawalitaki, maana hata mimi nitakuwepo. Yeye ndo alitaki. Sasa ukisema hawalitaki, wana Simba wengi hawalitaki. Lakini ukisema alitaki, yani yeye ndo alitaki, sio wote. Sawa eh? Na siku zote mtu amesema atatoa, anajua mkataba wa Jayrutty na Simba kuhusu uwekezaji. Hajui mkataba wake Jayrutty na Simba. Yeye Mwarabu anapanda basi kwa mbele, anadandia basi kwa mbele. Hajui mkataba wa Jayrutty na Simba.
Mwindi.
Jayrutty ametoa vipaumbele vyake. Ya kwanza jezi. Kafanikiwa. Jezi za kisasa tumepata. Akasema tutaleta mchezaji wa mashabiki kutoka Jayrutty, katuletea Inoremba. Amesema ataleta basi la kisasa. Ndio lile basi ameleta. Akusema basi ataleta basi used au new brand. Akasema basi la kisasa. Eliza kalileta. Na akatoa ahadi nyingine kwamba ataleta uwanja wa kisasa, watu wengi watu 20,000 au 18. Zote ni ahadi ambazo Jayrutty amezitoa Simba. Na hapo akasema atajenga hosteli na vitu vya kisasa kwa vya wachezaji. Katoa ahadi Jayrutty. Sasa kwenye ahadi kaanza na jezi. Sawa, amekuja na mchezaji. Leo anatimiza ahadi ya kusema analeta gari. Na gari chaingia Dar es Salaam au limeingia Tanzania. Yeye anataka nini? Mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Kama Mwarabu anatumika, tujue anatumika.
Mwindi wa Simba sio Mwarabu.
Ndio Muhindi wa Simba, si Mwarabu koko. Wahindi wapo wanakaa posta, ndio Wahindi wote mnajua Wahindi wanakaa posta, Wahindi wanakaa ndani Msimbazi, wale Wahindi wanaokaa Manzese huko ndio Waarabu koko wale. Kwa hiyo mimi nasema yeye amekosea kumsema Jayrutty, kakosea tena sana. Tena atakiwa aombe radhi. Makosa ambayo ameyafanya. Jayrutty sisi ametuheshimisha Simba. Ametuheshimisha kwenye jezi. Ametuheshimisha kwa mchezaji. Leo ametuheshimisha kwa basi la kisasa ambao tunashindana na Real Madrid, tunashindana na Barcelona, tunashindana na Manchester. Basi ndio kuja leo hili. Hapo akwambia basi hili used. Yeye kama nani? Yeye nani ambaye yeye bosi wake yeye au mtu anayemwamini yeye amesema atatia basi original, ni new brand. Liko wapi lake yeye? Hadi asema tulitaki. Yeye ndo alitaki, sio sisi. Sisi Simba tunaitaka, tunaliomba leo kesho. Na likija basi tunaanza paredi toka Msimbazi, jiji zima tunatembea kwa basi la Simba la Jayrutty Eliza.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kumkosoa akisema kwamba anatumika. Kwa upande wako ni lipi la kuzungumza?
Anatumika ndio, sababu huwezi ukasema kitu ambacho wewe yani huna nasaba nacho.
Anatumika na nani sasa?
Upande wa pili. Ukisikia kutumika ni upande wa pili. Hakuna upande wa katikati. Ni upande wa pili. Anatumika Mwarabu wako, anatumika wewe Muhindi wako, anatumika wewe Muhindi wenu upande wa pili, kwa sababu sisi sote tunafurahi, tumefurahishwa sawa na uwepo wa Jayrutty. Tumefurahishwa na haya anayofanya Jayrutty leo. Yule ni bosi apewe maua yake. Asije wapumbavu wajinga kama hao wanakuja kumchafua. Wasimchafulie bosi wetu, watuachie.
Ha?
Watuachie bosi wetu. Tuna bado vingi tunavihitaji kutoka kwake. Viko vingi. Sasa mimi niwaambie kuna kiwanja kingine atakajenge kipya, sio kile cha pale. Sio Mo Arena. Uwanja ambao Jayrutty atakajengee Simba sio Mo Arena. Kwanza wajue hilo. Kuna eneo kisha nunua mbuga, sasa mbuga ipo mbuga ambaye ajenga uwanja wa kisasa, sio ule Mo Arena. Waelewe hilo kwanza. Kwa hiyo wasimfanye akate tamaa bosi wetu. Sawa? Hivyo virusi virudi huko huko vilitoka. Tubaki wenyewe.
Baki wenyewe.
Tubaki wenyewe. Tu focus na ligi yetu, tu focus na michezo iliyobakia mbele minne. Tunachukuaje ubingwa? Ndio focus ya Simba, wasitoke kwenye reli. Hizi zote ambazo zinatoka leo za mfadhili wetu zipo kwenye ahadi zake. Tunazijua kwamba atatoa. Sasa kuna watu wanatoka kwenye reli, watuingiza kwenye misukulu wanataka wao, watutoe huko, sisi hatutaki kwenda huko. Na wote wanaomsikia wamkemee, wasimwachie. Hatutaki upumbavu huo sisi. Tunahitaji ubingwa. Watu na hasira na ubingwa sasa hivi. Hatutaki maneno. Waache upumbavu wao. Tu focus kwenye ubingwa. Tunahitaji ubingwa, tunahitaji ubingwa.
Unaonekana unampinga Muhindi wa Simba.
Tena mpiga mara 1000. Tunamtaka sisi hapa tunahitaji ubingwa, hatutaki maneno, hatutaki unafiki, hatutaki chuki, hatutaki fitna. Hizo ni chuki. Sawa, hizo ni chuki. Tubakia mechi 4. Hizi mechi 4 hizi kuna pointi ngapi nafikiri hapa? Kuna pointi 12 ndio tutafuta sasa hivi. Sio vizuri? Sasa kuna mtu anatoka kwenye reli tukose pointi. Sasa tusitoke kwenye reli, turudi kwenye reli. Tukatafute pointi zetu 4, michezo minne hii tushinde. Huku nyuma kuna CRDB. Sawa? Tuna mechi 2 za CRDB. Kutafuta ubingwa wa CRDB. Wasitutoe kwenye level hiyo ya ubingwa. Sisi mwaka huu tunahitaji ubingwa zote mbili. CRDB tuchukue, ligi tuchukue. Tunachukuaje kama kuna wanafiki kama hawa tuingilia?
Ha?
Tuwatoe.
Ina maana nyinyi amuungane naye hata kidogo yani kwa kauli zake.
Sisi hatungani naye, tunamkemea, tena tunamkemea sana.
Kwanza likifika gari used nyinyi hamtalipokea.
Sisi tunapokea sababu ndo zawadi ambayo tumepewa. Si uelewa, unachopewa siku zote. Sababu huwezi jua mkataba wa Jeru na Simba basi gani. Wewe unajua mkataba wao? Kwanza ujue mkataba wao. Je, used brand. Yaani ujue. Ukijua ni used, mkataba umesema new brand, unaweza kugombana na mtu. Ukasema hatutaki hilo gari. Lakini si viongozi wa Simba hawajatamka, kwani utamke wewe? Atamke Mangungu, Try Again, hawatamke. Bwana si mkataba wetu wa Jeruti, gari new brand, tunafungua wenyewe makaratasi. Kilomita 00. Hiyo ndio inatakiwa hivyo. Lakini leo hii hiyo haipo. Wewe unakuja leo unasema tu likiwa hivi hatutaki. Unajua mkataba wao?
Ah. Manake unaonekana umechafukwa sana.
Mtu hujui mkataba wao unaongelea nini?
Unaonekana una hasira sana bwana.
Hii imekela, inaturudisha nyuma sisi.
Eh?
Sisi Simba ni nguvu moja. Atokee mtu anaongea kitu kingine tofauti na sisi, ndio sio nguvu moja. Si umeelewa? Unaposema Simba nguvu moja, basi sote tu moja. Letu viwili moja. Tufurahie haya ambayo yanafanyika leo. Tufurahie uwepo wa Jeruti leo. Tufurahie Simba na Simba inafanya vizuri. Hao walikuwa wanafurahi tunavyofungwa fungwa nyumba tunapiga bakora wenyewe. Na tukanana nyuma Mangungu afai, ndio afurahi vile. Sisi tugombane wao wafurahi, sio manake.
Ah?
Hao ndio wale sisi tunagombana wao wanafurahi, ndio hawa. Lakini leo timu imetulia, viongozi wamekuwa wamoja, tunafanya vitu vizuri, timu inakwenda vizuri, tuna survive vizuri. Hakuja wanafiki wanaingia kati.
Na hivi sasa tunaona wanarushana maneno baadhi ya mashabiki. Kwa maana Muhindi wa Simba na Mnandi Junior. Tunaona wanarushana maneno. Hii kadhia unaionaje? Pengine inaweza kapelekea pengine hali sio nzuri kati yao.
Na mimi namuunga mkono Mnandi. Mnandi anaichezea Simba. Mnandi anaitetea Simba kwa nguvu zote. Iwe jua, iwe mvua, Mnandi anaitetea Simba. Mnandi sio mnafiki, anaongea ukweli. Mnandi hakuna kama umevaa tofauti anakuambia bwana umekosea, hautaki kufanya 1 2 3. Tumemsema Dr. Mo hapa, tumemsema mchungaji hapa, tumemsema nani Mandala juzi. Naona amekwenda upande wa pili kana kuchukua bahasha, tumesema. Kwa hiyo lazima tuseme, tusiwaache tukikaa kimya tunaharibikiwa sisi. Sisi tuseme, unapokaa kimya sisi tunaharibiwa. Mandala kachukua bahasha, tumeona. Lazima tuseme Mandala amekosea. Uwezi kwenda upande wa pili kuchukua bahasha, unatuharibia sisi. Sisi tuko vitani sasa hivi, tunahitaji ubingwa. Afu ndio upande wa pili kuchukua bahasha. Yeye nini?
Sasa Muhindi wa Simba unamwambia ujumbe gani?
Kemea watu kama hao. Namwambia aache vielele, aje kwenye mstari. Mbona mwanzo alikuwa vizuri? Nani kamloga? Huyu aliyomloga tumponye.
Ah?
Kama ana mapepo tumutie Mwamposa amtoe mapepo ili aingie kwenye mstari, tuje kutoa wamoja, tuijenge Simba yetu tupate ubingwa wetu. Basi dhamira ya Simba ni kupata ubingwa. Wao ndio wanachangia Simba kupata ubingwa. Bila wao Simba ni vigumu kupata ubingwa. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu ya wapenzi, nguvu ya wanachama, nguvu ya watu ambao wanasupport Simba ili tupate nguvu moja tukatafuta ubingwa. Wao ndio wanatakiwa tuwe nao, wasitoke mmoja mmoja kwenye ngalawa. Tutabaki wangapi? Kwa hiyo lazima tuwe wamoja sisi. Kwa hiyo namwambia mimi, namwambia Muhindi, namwambia ajirekebishe. Ukiona watu wengi wanakusema ujue kuna kosa mlifanya, rekebisha. Twende kwenye mstari, tuichezee Simba yetu, tukatafuta ubingwa. Hayo ndio maoni yangu kabisa.
Ndio maoni yako Kitu ambacho wewe kwa upande wako ungekuwa wewe kuhusiana na basi la Simba kama lingekuwa used, maoni gani labda ungeyatoa?
Mimi sina maoni, ningesherehekea. Kwani magari mangapi yanaingia mjini Tanzania hapa used? Magari 90% Tanzania ni used. 90% ya Tanzania hii ni used. Yametumika Japani, Ulaya, wapi yametumika. Magari mapya ni machache hapa Tanzania. Mimi kulipa used, mimi wewe kulipa used nafurahi sababu ndio gari jipya kwetu Tanzania. Sisi tuna kiwanda cha kutengeneza magari. Tuseme hili jipya ili sio jipya, tunajua wapi?
Wewe unajua gari jipya likoje? Tunahitaji magari liwe used, liwe gari, liwe new brand gari. Bado liwe jipya, liko safi, linafanya kazi ya kubeba abiria, wachezaji, kubeba abiria, safari iende. Hayo ndio magari.
Ano magari. Iliza hiyo.
Iliza ikija haina shida, hiyo new brand, iwe used, na liwe zima, linapeleka zaidi wetu na inasomeka Eliza. Ndio gari hilo.
Semaji amekiri, amesema basi limeingia mjini.
Ndio maana yake.
Ahmed Ally.
Kasema. Na kawaambia sasa hivi linapamba pambwa.
Kakubali basi limeingia mjini.
Kuna mambo yanawekwa pale nakshi nakshi.
Linapamba pamba.
Linapamba pambwa. Mwezi wa 6 huu mwishoni litatembea paredi ya hiyo gari. Mwezi wa 6 mwishoni. Kwenye tarehe 30 mwezi wa 6 huu paredi itapita. Basi la Simba linatembea, Eliza linatembea.
Au mpaka mchukue ubingwa.
Sasa mwezi wa 6 tutakuwa tushachukua ubingwa mmoja wapo. Kama sio CRDB basi ubingwa wa ligi.
Sasa mkikosa ubingwa mpaka Simba Day au? Mkikosa vikombe.
Sisi basi lile basi halina Simba Day, halina kuchukua ubingwa. Sherehe ya basi liko peke yake, inajiandalia sherehe yake. Uwe na ubingwa kusio na ubingwa, basi sherehe yake ipo. Mwali mpya ameingia, lazima tumsherehekee, tufurahie. Lazima tuongeze nguvu za kufurahi na tutatembea parade na basi yetu jipya. Kwa hiyo wanafiki, wambea, washambenga wakae pembeni, watuachie na basi letu. Watuachie basi letu. Sisi tu aliyepewa kapewa bwana.
Alipewa?
Aliyepewa kapewa. Hayo maneno yatakuwa mengi sana. Wataongea kila jua kuongea. Wameongea pale uwanja kesho kutwa Jumaa, leo Jumatatu, ukiamka Jumanne uwanja unajengwa. Leo Jumaa ngapi? Jumanne ngapi zimepita? Wacha unafiki bwana. Hayo maneno tu. Kwenye kanga yapo.
Uwanja kwanza wajaanza kujenga?
Wakajenga nani uwanja pale? Na mvua ndio hizo zinaendelea kunyesha sasa hivi. Nani kajenga uwanja pale? Leo siku ya ngapi hamna uwanja? Atuache maneno bwana. Fitna za nini? Twende kwenye mambo, twende kwenye mpira, tucheze mpira. Hayo mengine tuachane nayo.
Kwa hiyo basi nimefika.
Limefika basi, limeingia mjini. Limesubuliwa. Kuna watu walisema likija mimi naama mji hapa. Likija mimi naama Yanga. Likija mimi nafanya nini? Ile waliji wachambuzi wakasema mambo mengi ya kusema. Leo hiyo wanabadilika hao tena. Oh, used. Oh, sijui limetengenezwa gereji, sijui limeokotwa wapi. Ya nini? Semeni tu Simba kafanikiwa, tumpe kongole.
Bwana, shukrani sana.
Asante.